Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na mada inayosema fanya haya ili ndoa yako iwe imara. Hii ndiyo mada ninayotaka kuzungumza leo. Fanya haya ili ndoa yako iwe imara. Katika kila kitu katika dunia hii kuna kanuni. Katika ulimwengu huu hakuna kitu chochote kinachofanyika bila kanuni. Ili ufanikishe jambo fulani na ili mambo yako yawe vizuri, lazima ufate kanuni ya jambo. Sasa leo nataka nikupe kanuni muhimu sana, mambo ya muhimu sana. Fanya mambo haya ili ndoa yako iwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijafanya hayo, sijaanza kusema haya maneno, Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo. Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo. Familia yenye mafanikio, familia yenye amani, familia iliyojaa ushindi ni familia ambayo haijajitenga na Mungu. Katika kila jambo wanafanya pamoja na Kristo. Mada yangu inasema fanya haya ili ndoa yako iwe imara ama idumu. Fanya haya. Kuna mambo ya kufanya kama ilivyo ada. Kuna kanuni ambayo unatakiwa uifanye ili ndoa yako iwe imara. Kanuni ya kwanza ambayo ninakupa siku ya leo, msikilizaji wangu, wajibu la ndoa. Kanuni ya kwanza ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili ndoa yako iwe imara, jenga mahusiano ya karibu na mwenzako wa ndoa. Jambo la kwanza kabisa, jenga mahusiano yako, jenga mahusiano ya karibu na mwenzako kwenye ndoa. Jenga mahusiano. Ina maana gani? Inajumuisha kuongea, inajumuisha mambo mengi. Kuwa na mahusiano ya karibu na mwenzi wako wa ndoa, hili ndilo jambo la muhimu na la msingi kabisa katika uhai wa ndoa. Lazima wanandoa wawe na mahusiano, yaani wawe marafiki. Ndoa bila mume na mke kuwa marafiki, huo ni uongo, hakuna ndoa hapa. Ndio maana tunasema jenga mahusiano ya karibu wewe na mwenzako. Namba moja, muwe na tabia ya kuongea. Wanandoa lazima wawe na tabia ya kuongea. Sio huyu anakuja amechoka, anafika anaoga analala. Huyu anakuja na mambo yake analala. Huyu ana muda wa kupika, anapika, analeta chakula mezani, wanakula, analala. Huyu ana muda akifika anaongea na laptop, kompyuta ndo imekuwa kama mke wake. Hapana, lazima hata kama uko bize kiasi gani, hata kama utakuwa una kazi nyingi kiasi gani, jenga tabia ya kupata muda wa kuongea na mwenzako katika ndoa, ili ndoa yako iweze kudumu. Kwa hiyo wanandoa lazima waongee, wakae, wajadiliane, wapange, waongee. Na A, hiyo ni A katika kipengele cha kwanza, jenga mahusiano ya karibu na mwenza wako. Tuna kipengele cha kwanza kinasema wanandoa lazima wawe na tabia ya kuongea, lazima wawe na tabia ya kuongea. Namba mbili, amua kila jambo kwa kushirikiana. Wanandoa asiwepo anayejiamulia jambo lake. Mambo yote lazima wayaamue kwa kushirikiana. Wanandoa wanao mtihani wa kujenga familia isiyo na makorokoro, familia iliyojaa furaha, familia iliyojaa ushindi. Ili waweze kujenga familia hiyo, lazima wanandoa wajenge tabia ya kushirikishana katika kila jambo. Unakuta mama anafunga safari, anaenda kwao bila kumwaga mume wake, na ameolewa, anaondoka tu, anaenda maadamu ameenda nyumbani.
Sasa nilikuwa nimeenda kwa mama. Hapana, hata kama ulikuwa unaenda kwa mama lazima uage, baba lazima uage. Toa taarifa, unaenda mpirani, aga. Mwanandoa lazima awe na tabia ya kumshirikisha mwenzake mambo yote unaenda kufanya. Ulikuwa huru kabla haujaoa, ulikuwa huru kabla hujaolewa. Baada ya kuoa na kuolewa, hauko huru kiasi hicho, hauko huru kufanya kila jambo unavyotaka wewe. Ukitaka unaaga, ukitaka kuondoka ongea, mwambie mke wangu naondoka, naenda kwa fulani na nitaenda na mahali fulani, nafikiri muda huu nitakuwa nimerudi. Mwambie mume wako ninaondoka, mume wangu unaenda, lakini ninaondoka, nitaenda kwa mama, nitaenda kufanya nini? Jenga tabia ya kushirikiana, kufanya biashara, kwenye fedha, kwenye mambo mengi yote, kila jambo lazima mshirikishane. Hiyo ni namba B. Namba C, jenga tabia ya kula pamoja. Sio kila mtu, mwanamume anakula hotelini, mwanamke anakula nyumbani, kila mtu anakula kwa muda wake, ili mapenzi yanoge, ili ndoa iwe na mishemishe, ndoa iwe na ladha. Jenga tabia ya kula pamoja. Wakati mnakula unaweza ukamlisha mwenzako. Wakati unakula mnaweza mkawa mnapiga stori mbalimbali za maisha, mnapanga mambo ya muhimu juu ya watoto, juu ya familia, mnaamshana mizuka ya tendo la ndoa wakati mnakula. Mathalani kama watoto hawapo, mnaishi peke yenu, mnaweza kuwa mnataniana, mnakaa kiasara hasara, sio lazima mavitenge makanga kama mko peke yenu. Wakati wa mlo wenu mnafurahia maisha, mnaishi kama wanandoa, sio kama dada na kaka. Kwa hiyo mnakula pamoja. Jenga, fanya mambo haya ili ndoa yako iwe imara. Lakini baada ya hiyo D, jenga tabia ya kuoga pamoja. Wanandoa inapendeza sana wakioga pamoja. Ni jambo lenye furaha sana kama wanandoa wataoga pamoja. Wanaenda bafuni, wanaoga, wanacheza huko, wanarushiana maji, wanapakana sabuni, wana enjoy, wanafurahia. Jenga tabia ya kuoga pamoja. Ni jambo jema na linaloleta uhai kwa wanandoa kuoga pamoja. Msikilizaji wangu, naomba unisikilize vizuri. Kuoga pamoja wanandoa sio pepo. Wanandoa kuoga pamoja ni tukio halisi la kimungu ambalo linaleta mishemishe ya kimapenzi, linaamusha moyo wa kufanya tendo la ndoa. Wanandoa wengi wanaenda kulala hawana fikra ya kufanya tendo la ndoa kwa sababu hawana muda wa kuamshiana hisia, hawana muda. Muda wote wako bize na mambo yao, muda wote wako bize na shughuli zao, lakini hawana muda kwa ajili ya tendo la ndoa. Namba 2, wazazi wa wanandoa wapewe haki sawa. Kumbuka kipengele chetu kinasema fanya mambo haya ili ndoa yako iwe imara. Wazazi wa wanandoa wapewe kipaumbele wote pamoja. Kuna tabia, kwa sababu mwanaume ndiye ana hela, basi anashughulika na wazazi wake tu. Wazazi wa mke wake hashughuliki nao kwa sababu mke wake hana pesa. Hilo sio sawa. Mungu akikupa mke amekupa na wazazi. Kwa hiyo wazazi wa mke wako ni wazazi wako, wazazi wa mume wako ni wazazi wako. Kwa hiyo kama itatokea mwanamke ndiye aliye na kipato kikubwa kuliko mwanamume, lazima huyu mwanamke ajali wazazi wa mume wake, awape haki sawa na wazazi wake. Na kama itatokea mwanaume ndiye aliye na kipato, basi huyu mwanaume ni lazima ajali wazazi wa mke wake na awape kipato haki. Hapo ndipo kutakuwa na amani katika familia. Mama atajiona kweli ameolewa, baba atajiona kweli ameoa, kwa sababu wazazi, haiwezekani ukawa na amani wazazi wa upande mmoja wananeemeka na matunda ya ndoa yenu, na wakati wazazi wa upande mwingine wanateseka. Kwa hiyo ili ndoa iwe imara, lazima muangalie na upande wa pili wa kuangalia wazazi wa pande zote wapewe haki sawa. Wanandoa wawekane wazi juu ya mapato. Hicho ni kipengele cha tatu.
Wanandoa wawekane wazi juu ya mapato. Unapata nini? Mama ameenda kufanya biashara, amepata nini? Baba amefanya biashara, amepata nini? Kile ambacho kila mtu amekipata, mshahara wako ni shilingi ngapi? Hivi vitu vyote viwekwe wazi ili kutetea ndoa. Kama mwanamke atagundua mume wake kile anachokiweka mezani ndicho alichonacho, hatalalamika kwa maisha magumu wanayoyapitia, hatalalamika kwa chakula kidogo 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 wanachokula. Lakini kama mwanamke hajui kipato cha mume wake, atalalamika lazima kwamba mume wake anaficha pesa, atalalamika. Na malalamiko yakianza kuingia, ndoa haiwezi kuwa bora. Kwa hiyo lazima mambo ya fedha yazingatiwe na lazima mambo ya fedha yazungumziwe. Kipengele cha mwisho ambacho nitakifafanua vizuri katika CD itakayokuja, sitakifafanua leo kwa sababu ya nini, na nitakifafanua vizuri katika nani nakuja. Nasema wanandoa wafanye tendo la ndoa na wawe na ubunifu unaoleta ushawishi wa tendo la ndoa. Wanandoa, ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo wanandoa lazima wafanye tendo la ndoa. Na katika kufanya tendo la ndoa, wanandoa wawe na ubunifu wa kuifanya tendo la ndoa liwe safi, la kupendeza, linalovutia na lenye mvuto. Sasa katika klipu yangu itakayofuata nitazungumza kwa urefu habari hii. Nitaanzia hapo. Nina mambo 16 ya kuzungumza, nimezungumza matatu na la nne ni la ndoa, nitakwenda kulizungumza baadaye. Mungu awabariki wasikilizaji wangu. Tafadhali na kuomba like, share, subscribe. Narudia tena na kuomba msikilizaji wangu, like, share, subscribe. Na kuaga kutoka katika klipu hii ya Jibu la Ndoa. Bye bye. Mungu akubariki.